Yuboxtv.
Na eneo langu Nyanga.
Ehe.
Nimepanda paini karibia 5,000. Mimi na mme wangu tumeanza hilo, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani tatizo langu ni hili limekwamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba nani Deusi Mtakiawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakiawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu, akakata miti, akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua. Na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee. Anaitwa nani?
Deusi Mtakiawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa?
na grupu lake. Alafu
Diwani mstaafu.
nini unani?
Diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliyochukua eneo.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja.
Ngoja mama yangu, diwani yuko wapi? Haya. Hiyo eneo lako na hati yake?
Nayo mchoro, nao mchoro hapa.
Hati hujapata.
Sijapata.
Ila una mchoro.
Kwa sababu wananikatalia hata nikienda halmashauri hawataki.
Haya. Na ukienda halmashauri hawataki?
Hata huyo Katres amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenge.
Huyo Katres alihamishwa.
Alihamishwa. Viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Alasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya huyo Katres. Katres?
Katres alikuwa Amechukua.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo akachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama yule.
Na nani hii hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katres ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake. Mama kamuone mkuu wa wilaya. Tena yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Haya yote ndio anasema lazima yafuatiliwe na chama taifa, tunataka ripoti yake. Nilimpa bibi
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.